Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala kwa siku ya leo, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye utaungana na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi, na Jumaidi katika habari za michezo na burudani, na nusu saa ya pili utaungana na Belinda Semtandi katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo imeanza kusikiliza ushahidi wa kesi ya mauaji ya bila kukusudia inayomkabili mwigizaji wa filamu nchini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Lois Joseph amefuatilia taarifa hii na analeta kama inavyofafanua. Na mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo kwa undani zaidi. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesisitiza kuwa madai ya wafanyakazi iliyowasilisha serikalini ni halali na litaendelea kufuatilia ili wahusika wapate stahiki zao. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Akizungumza leo mkoani Arusha, Rais wa TUCTA Bwana Tumaini Nyamhokya amesema wamesikitishwa na kauli ya msemaji mkuu wa serikali ya kutaka madai ya wafanyakazi yapuuzwe na kwamba kauli hiyo haikuwa na busara yoyote. Amesema hawahitaji malumbano na serikali na wao kazi yao ni kufuatilia maslahi ya wafanyakazi na sio chama cha siasa kama ilivyodaiwa hivi karibuni na msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas kuwa madai yao yapuuzwe na wao ni wanasiasa. Amesema madai yao wameyafanyia utafiti wa kina na wanaendelea kusisitiza kuiomba serikali itekeleze ahadi zake za nyongeza ya mshahara, upandaji wa madaraja kwa wafanyakazi, nyongeza ya mshahara ya kila mwaka ambayo ipo kisheria na madai ya wafanyakazi yatokanayo na mishahara na yasiyotokana na mishahara.
Kitendo cha msemaji wa serikali kutaka madai ya wafanyakazi nchini kupuuzwa ni kitendo kilichokosa busara na dhamira njema kwa taifa letu. TUCTA katika taarifa yake hiyo ilikusudia yafuatayo: Moja, kuwasilisha madai halali ya wafanyakazi nchini kwa serikali ili kupatiwa ufumbuzi wa haraka. Mbili, TUCTA ililenga kutimiza moja katika misingi ya uundwaji wake ambao ni kuwa msemaji na mtetezi wa haki za wafanyakazi nchini. Jambo la tatu ni kuwakumbusha watendaji wa serikali kutekeleza kwa vitendo ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyotoa kwa wafanyakazi nchini katika sherehe za Mei Mosi mjini Moshi ili kulinda hadhi na heshima ya kiongozi wetu mkuu wa nchi. Kuna kupandishwa madaraja ambayo umesikia juzi Mheshimiwa Rais ametamka pale Zanzibar, tunasubiri pia atekeleze kwa vitendo. Kuna ile inaitwa annual increment, mnaifahamu eh? Ile nyongeza ya mshahara ya mwaka, ile ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo endapo hakutakuwa na utekelezaji, jambo ambalo hatulitarajii kabisa, tunatarajia Mheshimiwa Rais akiyapata haya, mengine tunaamini Mheshimiwa Rais wala hayapati, yanakomea tu huko kwa watendaji. Sasa tunaamini yakimfikia atayatekeleza na sisi wala hatutakuwa na mgongano na serikali.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha wafanyakazi mashambani TPAUW Bwana Kabembe Kabembe amesema madai hayo ya wafanyakazi yakizuiwa yataweza kukwamisha utendaji kazi kwa wafanyakazi.
Sasa kama hawa wananung'unika, wanakuwa na migogoro, basi hawezi kutekeleza yale ambayo kwamba tumekubaliana, na hiyo tija lazima iwe imetekeleka. Na mara kwa mara migogoro mingi inaanza tena, badala ya kufanya kazi watu wanapelekana CMA kwenye tume ya ufumbuzi na arbitration. Kwa hali ya namna hiyo, kusema kweli, tunaiomba serikali hii ilifanyie kazi mara moja, ili malengo yetu na wajibu wetu yaweze kutimizwa kama tulivyokubaliana.
Kule mkoani Arusha, kampuni ya uchimbaji wa madini ya kimataifa Barrick Gold imeonyesha nia ya kuilipa Tanzania fidia ya kiasi cha dola milioni 300 za Marekani, ikiwa ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 600 za Tanzania. Uamuzi huo umetangazwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Barrick Gold Professor John Thornton wakati wa kuwasilisha tamko la mazungumzo ya kamati iliyokuwa ikijadiliana kuhusiana na biashara ya makinikia. Samson Charles anayo taarifa hii zaidi.
Profesa Thornton amesema mazungumzo hayo yamekuwa na mafanikio makubwa baina ya pande zote mbili, yaani serikali na Barrick Gold, yakiwemo kuanzishwa kwa mfumo mpya wa ubia wa uwazi na kuaminiana baina yao ulioasisiwa na Rais Dr. John Magufuli. Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema kimsingi Barrick Gold wamekubaliana na serikali kuingia katika ubia wa 50 kwa 50 katika kugawana faida ya mauzo ya dhahabu. Profesa Kabudi pia amesema kampuni ya Barrick Gold imekubali masharti yote ya marekebisho ya sheria ya madini iliyopitishwa na Bunge, ikiwa ni pamoja na kufungua akaunti zake katika benki za Tanzania pamoja na kesi zote kusikilizwa katika mahakama za hapa nchini.
Wamekubali kwamba serikali itapata hisa katika migodi hiyo kwa asilimia 16 kama sheria ilivyotamka. Lakini pamoja na kuwa na asilimia 16 kama sheria ilivyotamka, wamekubali kwamba inapokuja kwenye kugawana itakuwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo sisi wenye asilimia 16 na wao wenye asilimia zaidi, itakapokuja kwenye mgao ni 50 kwa 50, 50-50. Pia Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo haya, katika huo mwelekeo mpya, tumekubaliana kwamba migodi hiyo itaweka fedha zao zote za madini katika akaunti zilizopo hapa nchini. Na katika huo mwelekeo mpya pia tumekubaliana kwamba ofisi zao za London na ofisi zao za Johannesburg katika siku za usoni zitahamishiwa Tanzania, na mazungumzo yetu ni kwamba makao makuu ya kampuni hiyo yawe Mwanza, ingawa wanaweza kuwa na kampuni nyingine, ofisi nyingine sehemu nyingine.
Akiongea baada ya kupokea tamko la mazungumzo hayo, Rais Dr. Magufuli amezipongeza timu zote mbili, upande wa serikali na Barrick Gold, kwa kuweza kufikia maafikiano hayo yanayofungua ukurasa mpya wa biashara ya madini ya dhahabu itakayokuwa na manufaa kwa pande zote.
Na niwaombe Watanzania katika masuala haya ya msingi tushikamane. Hawa watakaopata employment kwenye migodi hii wala si watoto wangu. Hizi bilioni 700 tutakazozipata zitaenda kunufaisha Watanzania wote. Tunapofika katika masuala ya maslahi ya nchi, ni waombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuropoka. Serikali hii iko kwa ajili ya wananchi. Serikali hii inasimamia badala ya wananchi maskini wanaonyanyasika kule vijijini. Haiwezekani tukawa na madini kama haya halafu wananchi wanaozunguka migodi hiyo ni maskini wa kutupwa. Ni lazima serikali tusimame na ni lazima Watanzania wote tusimame.
Na sasa tukupe taarifa hii kuhusiana na Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam leo imeanza kusikiliza ushahidi wa kesi ya mauaji ya bila kusudia inayomkabili mwigizaji wa filamu nchini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Lois Joseph anayo taarifa hii sasa kwa undani zaidi.
Lulu anakabiliwa na kesi hiyo ya kumuua bila kukusudia msanii mwenzake wa maigizo ya filamu marehemu Steven Kanumba mnamo mwezi April tarehe 7 mwaka 2012, tukio lililotokea nyumbani kwa marehemu Sinza Vatican. Shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka Seth Bosco, ambaye ni mdogo wake aliyekuwa msanii wa maigizo Steven Kanumba, wakati akitoa ushahidi ameiambia mahakama kwamba ndugu yake alikuwa na ugomvi na msanii mwenzake Elizabeth Michael. Seth amedai mahakamani hapo kuwa siku ya April 7 mwaka 2012 Lulu alifika nyumbani kwa marehemu Kanumba saa 6 kasoro usiku, lakini baadaye alisikia marehemu Kanumba akimlaumu Lulu kwa mazungumzo na mwanaume mwingine kwenye simu mbele yake. Amedai kuwa wakati malumbano hayo yakiendelea, wawili hao walikuwa wakielekea chumbani kwa marehemu Kanumba, lakini baadaye walianza kuvutana huku Lulu akitaka kutoka na Kanumba akiwa anamvuta kuingia ndani. Seth ameongeza kuwa wawili hao waliingia chumbani na kufunga mlango, lakini baadaye akiwa chumbani kwake alisikia kelele za ugomvi kati ya wawili hao, lakini baada ya muda kidogo Lulu alitoka chumbani akimweleza kuwa Kanumba ameanguka. Shahidi huyo amesema alipokwenda kumtizama kaka yake alikuta Kanumba amekaa chini akiwa ameegemea ukuta akiwa katika hali ya kukosa pumzi. Ndipo alipompigia simu daktari wao Dr. Paplas Kageia ambaye alimtaka amfuate. Hivyo wakati akielekea kwa daktari alimwambia Lulu abaki na Kanumba, na akiwa njiani Lulu alimpigia simu akamweleza amemwagia maji Kanumba lakini haamki, hivyo yeye anaondoka. Seth anasema walipofika na daktari hawakumkuta Lulu na kwamba Dr. Kageia alishauri wampeleke Kanumba katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo baada ya daktari kumchunguza walimweleza alikuwa amekwisha fariki dunia. Baada ya kutolewa kwa ushahidi huo, Jaji Sam Rumanyika anayesikiliza kesi hiyo aliahirisha kesi hiyo hadi hapo kesho itakapoendelea kwa kusikiliza ushahidi mwingine wa upande wa mashtaka. Upande wa jamhuri una washahidi wawili ambaye ni mdogo wake Kanumba Seth Bosco na Daktari Kageia ambaye atatoa ushahidi wake hapo kesho, na kwamba upande wa jamhuri utaongeza shahidi mwingine na kuwa na mashahidi watatu katika kesi hiyo.
Wakati ukitafakari taarifa hiyo, utafiti unaonyesha kuwa 80% ya vijana nchini hawatambui uwepo wa fedha inayotengwa na halmashauri zao kwa ajili ya maendeleo, huku kukiwa na ushirikishwaji mdogo wa vijana katika shughuli za maendeleo. Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Na vijana katika uzinduzi wa ripoti ya ushiriki wa vijana katika maendeleo ya jamii katika wilaya ya Ubungo, mkurugenzi wa shirika la vijana TYC Bwana Lemi Kazoba amesema halmashauri haziwapi vijana na akina mama taarifa sahihi juu ya fedha za 10% zinazotengwa kwa ajili yao na maendeleo yao. Katika ripoti hiyo imeonyesha kuwa wasichana bado wako nyuma katika maendeleo na uongozi, vijana hawapewi taarifa kutoka ngazi za juu, huku wakidai kutoridhishwa na ushiriki wao katika kamati za mazingira, elimu, maji, afya ambazo zimekuwa zikitoa maamuzi katika jamii.
Nchi yetu kwamba zile 5% zimekuwa haziwafikii vijana ambao wanaweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kama taasisi tumeweza tunatia nia kwa sababu tumeweza kupigana kwa muda mrefu sana, na lengo ni kuweza kuhakikisha vijana wanaweza kupata na kuweza kuanzisha vikundi.
Kuna mambo mengi yanaamuliwa kwenye serikali za mitaa, kwenye mikutano ya hadhara ile ya serikali za mitaa ambayo ni local government. Vijana wanaenda kule kutoa maoni yao, hata kama ni ulinzi shirikishi, unapanga si nini, kila nyumba ipange masuala ya usafi, vijana wanakwenda. Tuna swala la halmashauri, tumezungumza vijana wanashiriki vipi kwenye maamuzi ya halmashauri zao.
Kuna changamoto ya kukosekana kwa senta ambazo zinaweza kuwasaidia vijana kupata taarifa. Lakini changamoto nyingine ni ushiriki katika shughuli za kimaendeleo kupitia vikao na mikutano inayofanyika na viongozi wa serikali kuanzia ngazi za kata na ngazi za mitaa. Changamoto nyingine, wao wenyewe pia wamekuwa si watafutaji wa taarifa kwa sababu ya kuegemea zaidi kwenye masuala ya utandawazi.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Kangi Lugola amewataka wamiliki wa viwanda ambao hawatekelezi sheria ya mazingira na wanaokiuka taratibu kwa kuanzisha viwanda bila kufuata sheria za nchi kuwa serikali itawashughulikia kwa mujibu wa sheria ya mazingira. Mwanahabari wetu Louis Joseph anayo taarifa zaidi.
Akiongea leo asubuhi katika kipindi cha East Africa Breakfast kinachorushwa na East Africa Radio, Mheshimiwa Kangi Lugola amesema kuna baadhi ya wamiliki wa viwanda wanatumia nguvu ya fedha kukiuka sheria za mazingira katika uendeshaji wa viwanda, jambo ambalo amesema halikubaliki. Aidha, amesema watahakikisha mazingira yanatunzwa na kwamba watachukua hatua dhidi ya wasiotunza mazingira na kutoa onyo kali kwa wale wanaoendesha shughuli za kilimo ndani ya mita 60 kwenye maeneo ya mabonde na vyanzo vya maji.
Ndiyo maana najipambanua kwamba viwanda vya namna hiyo wakae katika mkao sasa wa kuhakikisha kwamba hawawezi wakatumia nguvu ya fedha kuwa mahala ambapo hawatakiwi kuwa. Na ndio maana serikali ya awamu ya 5 imejipambanua kwamba ni Tanzania ya viwanda. Tuna encourage uwekezaji wa viwanda, lakini uwekezaji huu ufuate misingi ya sheria za mazingira, wafuate taratibu zote za mazingira kuhakikisha kwamba kuwepo kwao mahala kwa mujibu wa sheria. Baraza la Hifadhi la Mazingira na Usimamizi wa Mazingira NEMC walifanyia kazi kwa kasi kubwa, na mimi mwenyewe nikiwa nyuma nikikagua na kusimamia, ni kujaribu kutembelea mito yote hii ambayo inadaiwa watu wanalima mabondeni. Sasa ole wao sasa viwanda mtakavyovikuta vinatiririsha maji kwenye hilo bonde ambapo watu hutumia maji kumwagilia.
Katika taarifa nyingine, serikali ya Canada imetoa msaada wa dola milioni 53 za Marekani kwa ajili ya kuimarisha vyuo vya walimu nchini, lengo likiwa ni kuongeza nguvu katika masomo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, pamoja na ubunifu ambao umekuwa changamoto kubwa katika kufundisha hasa maeneo ya vijijini ambayo hayafikiwi kiurahisi. Oliver Nyiriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukutana na wanafunzi na wadau mbalimbali wa elimu kutoka ndani na nje ya Tanzania, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema fedha zinapelekwa moja kwa moja katika maeneo lengwa kwa kuwa serikali imejipanga vyema kupambana na mabadiliko ya kiteknolojia kuendana na mabadiliko ya kidunia. Amesema kuwa idadi ya walimu wanaopata mafunzo ya TEHAMA bado ni ndogo kuendana na mahitaji yaliyopo kwa sasa nchini.
Hii program pamoja na mambo mengine inalenga katika kuimarisha ufundishaji wa somo la TEHAMA. Kwa hiyo tayari huo mpango wa kuimarisha walimu upo, lakini pia katika kupitia taratibu zetu za kawaida tumekuwa tunatoa mafunzo ya muda mfupi kwa walimu ambao wako kazini, mafunzo ya TEHAMA ili kuwawezesha hata wale ambao walishamaliza siku za nyuma kuendana na teknolojia. Lakini niseme kwamba idadi ya wanaopata mafunzo bado ni ndogo kulingana na mahitaji, na kwa hiyo basi serikali inafanya na kuangalia namna ya kuweza kuongeza wigo ili wengi zaidi waweze kunufaika.
Kwa upande wake, mmoja wa wanafunzi bora waliotumia fursa ya teknolojia kujiendeleza kimasomo kutoka shule ya sekondari Jangwani, Lisa Michael, amewataka wanafunzi wenzake kutumia TEHAMA katika utatuzi wa mambo mbalimbali hasa ya kimasomo.
Napenda kuambia wasichana wa Tanzania ya kwamba tutumie muda wetu vizuri. Kwa pia napenda kuwashawishi kujihusisha na mambo ya teknolojia, sababu teknolojia ndio ina run dunia sasa hivi. So msichana kujiingiza katika mambo ya teknolojia ni msaada mkubwa sana.
Wakati huo huo, Profesa Ndalichako ameagiza Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na halmashauri zote nchini kuanzisha mashindano ya ubunifu na kuwatafuta ubunifu mbalimbali, lengo likiwa ni kuwaendeleza na kukuza ujuzi wao usipotee.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa zetu. Serikali ya Tanzania haina mashaka na shughuli zinazofanywa na Umoja wa Mataifa nchini, hali inayofanya kama nchi kuendelea na kuipa nguvu umoja huo katika utekelezaji wa misaada yake hasa kwenye mikoa inayohifadhi wakimbizi. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam Mara baada ya kukutana na mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Alvaro Rodriguez, naibu waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba amesema jitihada mbalimbali zinazoonyeshwa na umoja huo zinapaswa kuungwa mkono na jamii. Dr. Kolimba ameagiza timu ya uongozi wa Umoja wa Mataifa nchini UNCT kuunganisha mafanikio yaliyokwisha kupatikana kupitia utekelezaji wa mpango wa kufanya kazi pamoja na kuainisha shughuli za mashirika ya Umoja wa Mataifa ili kuepuka kurudia rudia majukumu na kupoteza rasilimali.
Umoja wa Mataifa kupitia taasisi zake mbalimbali na kwa kupitia yale malengo yao 17 walioweka yamegusa pia kwenye upande wa elimu. Unakuta kuna shule zetu za sekondari na za msingi zimeweza kusaidiwa kujengewa vyoo, zimeweza kusaidiwa. Kuna sehemu zingine katika masuala ya afya, kuna vituo vya afya vimesaidiwa, vimeboreshwa, vimeletewa vifaa mbalimbali vya maabara. Lakini vile vile umeweza kukuta kwamba kuna sehemu nyingine pia hata barabara zimeboreshwa kwa kutumia taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa.
Kwa upande wake, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Bwana Alvaro Rodriguez amesema Tanzania na Umoja wa Mataifa zimekuwa na uhusiano mzuri wa ushirikiano kwa miongo mingi. Hivyo wakati Tanzania inapitia mabadiliko makubwa hasa kuelekea katika hadhi ya kipato cha kati, msaada wa Umoja wa Mataifa hauna budi kukidhi mahitaji na changamoto mpya ambayo ni lazima itoe kwa dhima yake katika Tanzania ambayo ni changamani ya vijana na iliyo motomoto.
Umoja wa Mataifa unaipongeza sana serikali ya Tanzania kwa kuendelea kuleta maendeleo ya nchi, kuhifadhi wakimbizi wengi. Sisi kama Umoja wa Mataifa tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau na maendeleo nchini kwa ajili ya Watanzania.
Ikumbukwe kwamba Umoja wa Mataifa husherehekea kuanzishwa kwake ifikapo tarehe 24 mwezi Oktoba, na kwa mwaka huu ni mwaka wa 72 tangu umoja huo huanzishwe, na kauli mbiu yake ni maendeleo ya viwanda na utunzaji mazingira kwa maendeleo endelevu, ambapo kwa Tanzania itaadhimishwa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, wakati makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi.
Mtazamaji, tamati ya habari za kitaifa, na huyu hapa Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Samson.
Asante sana Elikunda Matero. Na mtazamaji, moja kwa moja tuanze na taarifa hii ambapo timu ya wataalamu wa fani ya mafuta na gesi kutoka Scotland nchini Uingereza wapo nchini Tanzania kwa ajili ya kuwapatia Watanzania mafunzo ya namna watakavyochangamkia fursa za kiuchumi zinazopatikana kwenye ujenzi wa bomba la mafuta na gesi kutoka Hoima nchini Uganda hadi jijini Tanga. Njonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Afisa biashara kutoka shirika la maendeleo la kimataifa la Uingereza DFID Bwana Godfrey Lwakatare amesema ujio wa ujumbe huo unalenga kuhakikisha vijana hususan wahitimu wa vyuo vya ufundi na elimu ya juu wanakuwa na utaalamu wa kushiriki katika mnyororo wa thamani unaotokana na mradi huo na mingine itakayotekelezwa kwenye sekta ya mafuta na gesi.
Kwa tunajua kwamba Scotland wao ni wamebobea sana katika mambo haya, basi tukaona tuwalete vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa elimu hiyo kwenye sekta hiyo ili kuweza kusaidia Tanzania. Na wako hapa na wataonana na vyuo mbalimbali vya hapa pamoja na makampuni ambayo yapo kwenye sekta ya oili pamoja na gas. Kwa hiyo mafunzo yatakuwa yanafanyika hapa, ndio maana hizi taasisi zimekuja hapa ili kuweza kuongea na makampuni pamoja na vyuo vya vyetu vya hapa ili kuweza kuleta hizi huduma za mafunzo hapa hapa, na kama ikiwezekana wanaweza wakaenda kufanya training hata kule Scotland, lakini sana sana wao watakuwa wanakuja kutoa mafunzo hayo hapa Tanzania.
Kwa upande wake, balozi wa Uingereza hapa nchini Bi Sarah Cook amesema ujumbe huo utakuwa nchini kuunga mkono juhudi za serikali za kutaka kuwepo na ushiriki wa wazawa kwenye miradi mikubwa ya nishati ili Tanzania inufaike na uwekezaji mkubwa unaofanyika kwenye sekta ya nishati na madini.
Ziara ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa SADC uliofanyika nchini Afrika ya Kusini hivi karibuni imeanza kuzaa matunda baada ya makampuni kutoka nchini humo kuanza kuja kuwekeza nchini kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali kuelekea kwenye uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2020.
Ambapo akiwa Afrika Kusini, makamu wa rais aliambatana na waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Charles Mwijage, ambaye aliitumia fursa hiyo kuwashawishi wawekezaji kutoka nchi za SADC kuja kuwekeza nchini Tanzania kutokana na mazingira mazuri ya biashara yaliyopo nchini hivi sasa. Taarifa ya Njonanje Samuel inaendelezwa na Basil Mbakile.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa wawekezaji hao Bwana Nabil Daris amesema kutokana na maendeleo ya teknolojia katika utengenezaji bidhaa, wamejipanga kuhakikisha wanatumia malighafi zilizopo hapa nchini, hususan za misitu na kilimo, kuanzisha viwanda vitakavyosaidia kukuza soko la ndani pamoja na ajira kwa idadi kubwa ya vijana.
Kuwa viwanda vitaanza kufunguliwa hapa hapa Dar es Salaam, kuanzia na base assembly kwenda kwa magodoro, afu baadaye kwenda kwenye misofa. Hivyo hivyo tutaweka kwenye uhakika kwamba waajiriwa wengi watakuwa ni wa Tanzania. Almost everyone will be Tanzanian.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu Bwana Ryan Beatty amesema kwa sasa wataanza kuingiza nchini bidhaa za samani wakati wakiendelea na taratibu za uanzishwaji wa kiwanda kitakachohusika na utengenezaji wa fenicha na samani za nyumbani ili Tanzania iachane na uagizaji wa bidhaa za samani kutoka nje ya nchi.
Tamati ya habari za biashara na uchumi. Mimi ni Samson Charles, nikurejeshe kwake mnunuzi wa misofa ndugu Elikunda Materu.
Asante sana Samson Charles, na sasa tuende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla ya kuanza katika michezo nikupe habari tu. Tatumzuka Jumapili hapa milioni 100 sasa zinashindaniwa baada ya kukosekana mshindi wa milioni 90 wiki iliyopita, lakini bwana Juma Othmani kutoka kule Bagamoyo Pwani alichukua milioni 55 katika ile jackpot ya kawaida ambapo walichagua namba 2. Cha kufanya tu ili uingie katika kushinda milioni 100 za wiki hapa ni katika upande wa mteja wa Airtel Money ataingia katika eneo la kulipia bili, pamoja na Tigo Pesa ataingia katika eneo la kulipia bili, na katika upande wa M-Pesa pia ataingia katika eneo la lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha baada hapo utaingiza kumbukumbu namba malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, kwa mfano 455 EATV, usiache nafasi, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu mzuka, rahisi kucheza, rahisi kushinda, ni simple tu. Tuanze katika habari za michezo. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema atahakikisha anashirikiana na TAMISEMI pamoja na chama cha mchezo wa kuogelea nchini Tanzania TSA ili kuhakikisha wanafikisha ujenzi wa bwawa la kuogelea la viwango vya kimataifa katika shule ya Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Mwenzetu Fatma Rashidi ana taarifa zaidi kuhusiana na hilo.
Akizungumza hii leo wakati wa ufunguzi wa mashindano ya kuogelea kanda ya tatu ya Afrika inayofahamika kama Kana Zone 3 yaliyoshirikisha nchi tano yanayofanyika bwawa la Opa lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam, Waziri Mwakyembe amesema Tanzania ina waogeleaji wazuri, lakini changamoto ipo katika kukuza vipaji, na atahakikisha anasimamia kwa umakini ili kuweza kutatua changamoto zilizopo kwa upande wa mchezo huo ili kuuwezesha kukua zaidi ndani na nje ya nchi.
Kama kuna ombi la kujenga bwawa la kwanza la viwango vya kimataifa katika shule ya Oysterbay, mimi kesho tuna mkutano wa baraza la mawaziri, nitakaa na waziri wa TAMISEMI na uhakika ni kijana anapenda maendeleo, ni mwenzangu ambaye anaelewa, naelewa msimamo wake nini. Tutakubaliana, tutaenda kukagua na tuangalie sehemu gani ya kuweka hilo bwawa. Kwanza ni shule ambayo ina historia nzuri tu. Ma first lady wetu wote wawili wametokea pale. Kwa hiyo nitajivunia sana kwa kweli tukawa na kitu kama kile pale. Kwa hiyo sioni mimi ugumu wake. Lakini naambiwa vile vile kwamba kuna ofa kujenga viwanja vingine 9. Sasa tunachelewesha nini? Mimi nimewaahidi kufika Disemba nitakuwa nimepata viwanja 9, lakini sasa ngome itakuwa kwao sasa wao. Wasianze kusema wewe unajua msumari bado hapa na pale. Kwa hiyo twende wote kwa pamoja, mimi na uhakika tutafika mbali sana.
Kwingineko, uongozi wa kikosi cha Ruvu Shooting umesema sasa imefika zamu yao ya kuweza kuvuna pointi 3 kwa kila mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara iliyo mbele yao ili kuhakikisha wanakaa katika nafasi nzuri ndani ya msimamo wa ligi hiyo. Huyu hapa Sport Lady Fatuma Rashidi ana taarifa zaidi.
Afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire amesema kikosi cha wachezaji 22 kimeshawasili jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbeya City utakaopigwa mwishoni mwa wiki hii, huku akiongeza kuwa kukosa pointi 3 kwa kila mechi katika mechi zilizopita haimaanishi kwamba kikosi ni kibovu, ila ni changamoto ya ushindani ndani ya ligi. Hivyo kwa sasa wanaamini marekebisho na ubora wa kikosi cha Ruvu Shooting vitaiwezesha kuvuna pointi zote 6 wakiwa ugenini dhidi ya Mbeya City na wajelajela Tanzania Prisons.
Tangu ligi hii ianze, ni mzunguko wa 7 huu tunakwenda, timu yetu bado haijapata ushindi wa pointi 3. Si kwamba ni timu ya hivi hivi, kwamba ni timu legevu, ni timu ambayo haichezi, ni moja ya timu bora, lakini kwa nini matokeo ya pointi 3 hayajapatikana? Nadhani ni kwa mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu tunaamini ni wa wote, na Mungu huwa anagawa kadri anavyoona inafaa. Tunaamini kwamba sasa zamu yetu kwa uwezo tulionao ni kipindi cha kuvuna pointi 3. Wachezaji wote tuliosafiri nao morali yao iko juu sana, na tuna imani kwamba kwa uwezo walionao na morali walionayo wachezaji na namna uongozi ulivyojizatiti kuhamasisha vijana, kuwaweka katika hali ya mchezo, kuwajenga kisaikolojia kutokana na uwezo walionao ambao mwalimu kocha mkuu Abdulmutik Haji Kidu kwa usaidizi wa Selemani Mtungwe wamewaweka vizuri. Tuna hakika mchezo wa Jumamosi hii tunakwenda kupata matokeo ya pointi 3.
Mtazamaji, kwa kifupi tu nikupe taarifa kuhusiana na kocha mpya msaidizi wa Simba ambaye ametangazwa hii leo akiwasili kutoka nchini Burundi alipokuwa akifundisha katika klabu ya Rayon Sports ya kule nchini Rwanda, akiwa kocha msaidizi. Pia amekuja kuchukua nafasi ya kocha aliyeondoka hapo jana Mganda Jackson Mayanja, ambapo sasa kocha huyo ametambulishwa na kusema kwamba atashirikiana vyema na kocha mkuu wa Simba Marius Omogi, kocha kutoka kule nchini Cameroon. Ni kurejeshe kwake Elikunda Matero.
Asante sana Jumaidi kwa habari za michezo na burudani. Na mtazamaji, tamati ya habari zetu inafikia hapo, na kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Nikukumbushe kuwa asiyeona aibu zake hafai aone aibu za wengine. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.